Ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo naona furaha. Oh, nikitembea, nikitembea dunia ni ndege huimba na wasiki, milima hupendeza macho sana, upepo nao na furaha. Imba roho yangu, roho yangu Baba ikuimbie jinsi wewe, imba roho yangu, roho yangu itakuimbia milele, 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 jinsi wewe, imba tena jinsi wewe, jinsi wewe, sema tena jinsi alivyo mkuu, jinsi wewe, oh, jinsi ulivyo mkuu, jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe, jinsi wewe. Ambia tu Bwana asante. Una sababu ya kuambia Mungu anastahili. Una sababu zote za kumwabudu na za kumrudishia shukurani. Anastahili kutukuzwa, anastahili kuabudiwa, anastahili kuambiwa asante. Ametenda mambo makubwa katika maisha yetu. Kuwa kwetu jinsi tulivyo ni huyu Mungu tu. Ni Mungu amekufanya jinsi ulivyo. Ni kazi yake imekuweka ikakufanya jinsi ulivyo. Una sababu tu za kuambia Yesu asante. Ambia Yesu asante kwa siku ya leo ambaye ni siku ya upekee. Utaambia Bwana tunakushukuru kwa siku hii ambaye ulitenga kwa ajili ya watoto wako. Tunasema asante Bwana sababu umeruhusu tukusanyike kwa ajili ya utukufu wako. Tunakubariki Yesu.
Father, we give you praise. Father, we worship you. Father, we thank you for the grace you've given us to gather in this place. We are here because of you. We put everything into your hands. We give you praise and we worship you. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Put your hands together for Jesus, tafadhali. Amen. You may have your blessed seat. Karibu kwenye kiti chako cha baraka. God bless you for being here. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Apostle V. I will be your MC for the day. Nisaidie tu kukaribisha jirani yako, mwambie you're looking smart. Ambia mtu, if you're sitting next to a lady, mwambie you're looking beautiful. If you're sitting next to a lady, mwambie you're looking beautiful, you're looking beautiful. Mwambie I love your hair. Hata kama ni fake, mwambie tu I love your hair. Mwambie I love your nails, hata kama ni plastic. Mwambie I love your nails. Amen. If you're sitting next to a man, mwambie you're looking handsome. Appreciate the man. Mwambie mtu you're looking handsome, you're looking handsome. Mwambie I love the smell of your cologne. Nisaidieni ku appreciate the man. Mwambie I love the smell of your cologne. Amen.
Nataka uappreciate tu yule amekaa kando yako. Nisaidie kuangalia yule amekaa kando yako, pembeni yako. Nataka umuappreciate in a special way. Appreciate yule yuko kando yako in a special way. Nakupatia dakika moja umuappreciate tu yule jirani yako tu ambaye umekaa pembeni yake, muappreciate in a good way, muappreciate, muappreciate, muappreciate. Acha nikwambie vile utamuappreciate. Kama jirani yako ni mweupe kunishinda, angalia jirani yako, kama ni mweupe kunishinda, nataka unisaidie kumwambia you are the light of the world. Nisaidie kupass hiyo message. Appreciate someone. Kama ni mweupe kunishinda, mwambie you are the light of the world. Appreciate somebody. Kama ni mweusi zaidi yangu, muangalie vizuri. Kama ni mweusi, mwambie and darkness could not comprehend. Kama ni mweusi, mwambie and darkness could not comprehend. Kama ni mnono, ameshiba na kitambi, mwambie occupy till I come. Ambia, nisaidie ku appreciate mtu tafadhali. Mwambie occupy till I come. Na kama ni mwembamba 1GB, kama ni mwembamba 1GB, mwambie and dry bones shall rise again. Piga makofi tafadhali. Thank you very much. At this juncture, nataka nikaribishe our chairman, the chairman ambaye amekuwa akichair the organizing committee, ili kwamba atukaribishe rasmi kwenye mkutano huu. Ladies and gentlemen, please, nataka nikuonyeshe vile tutapiga makofi leo. Nikisema ladies, put your hands together for, you clap once. Sawa sawa? You clap once. Put your hands together for, tunajaribu. Put your hands together for. Put your hands together for. Alafu usisahau. So throughout utakuwa unafanya hivyo. So ladies and gentlemen, please put your hands together for. Together for. Together for. Put your hands together for Pastor Dewar Imani. Sasa unapiga makofi continuous. Wapi makofi ya Pastor Dewar Imani anapokuja kutuambia kitu as the organizing chairman?
Amen. Praise God. Praise God. Praise God. God is good. And all the time. Wow. This is a welcome note. Distinguished guests of honor, Reverend pastors, community leaders, family, friends, and the entire congregation of believers. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon once again. As the organizing chairman of this magnificent event, it is my absolute honor and profound privilege to welcome each and every one of you this afternoon to this monumental we are gathering here for a divine appointment, the official launch of a transformative blueprint for the soul, a book titled Life is Unavoidable Mountain, Journey to the Mountain Party. We are here to celebrate a labor of faith, wisdom, and deep spiritual obedience. Please join me in acknowledging the visionary author, the resident pastor of Redeemed Gospel Church Umoja Inako, Pastor Esther Mwamba. I know she just outside for a few minutes, she'll be ushering in.
Let us appreciate the profound collaboration of the co-author, Reverend Dr. Silas Kongolo, Assistant Pastor of Redeemed Gospel Church Inako, and a global voice in missiology. God has truly used your hand and spirit to birth a message that will echo across generations. Distinguished guests, the pages we are launching today are not merely words of human intellect. They are keys to spiritual technology. As Pastor Esther beautifully outlines in this book, mountains in life are not random obstacles meant to break us. They are sacred altars assigned by God, where the natural and the supernatural intersect. Whether you are facing the ordinary mountains of daily life, navigating the higher altars of evangelical ministry, climbing the peaks of marriage and love, or enduring the heavy ascent of the orphan or the single mother, this book serves as an inspired guide. It reminds us that the climb might be steep, the air get thin, and the path might feel solitary. But all the ultimate peak stands, Jesus Christ waiting to transform our trial into divine revelation and spiritual authority. As a chairman, I must extend my deepest heartfelt gratitude to the 20 dedicated members of our organizing committee. Your tireless logistics planning, administrative documentation, and unwavering commitment have made this day a reality. I also want to highly commend the faithful congregation of Redeemed Gospel Church Umoja Inako for their continuous prayers, acts of support, and love that have served as a pillars for this ministry. To our guests, you have not come here today just to witness a book being unveiled. You have come to step into a new spiritual vantage point. From the peak, your perspective shifts, problems shrink, and your true God-given dominion is revealed. I encourage you to immerse yourselves in this celebration, support this powerful ministry, and ensure you do not leave today without a copy of this heavenly instruction manual for your home, your family, and your spiritual journey. Once again, you are most welcome. May the Lord Almighty God bless you abundantly. Open your spiritual eyes today and grant you steady steps as we journey together up to the mountain path. Thank you and all welcome. Karibu, karibu na Bwana awabariki.
Wapi makofi ya our chairman? Ametupatia a brief history, na as you can see on the screens kuna the journey of Pastor Esther, who is our host and the guest, na it is just a vision of the journey ambayo ameitembea throughout the years of ministry mpaka mahali ambapo tumefika. Amen. Kwa sababu unaona tumekuwa serious sana. Kwa sababu unaona tumekuwa serious sana, angalia jirani yako, msmailie kidogo. Mwambie hata kama tumekuja kulaunch kitabu lakini tumekuja kufurahi. Amen. Usikuwe serious sana. I want to welcome the servant of God atubariki na nyimbo moja, alafu tutakuwa ready kukaribisha the guest of honor ambaye ni our host Pastor Esther. Kwa hivyo, ladies and gentlemen, please put your hands together for tumeshasahau. Tushasahau. Tushasahau. Put your hands together for together for together for. Wapi makofi ya Minister Loti Sikamba anapokuja kutubariki na nyimbo moja. Amen. Piga makofi vizuri anapokuja tafadhali. Piga makofi vizuri anapokuja mpaka afike hapa, mpaka afike hapa. Wamama wapi vigelegele kidogo kwa sababu yake. Amen.
Haleluya. Haleluya. Geukia tu jirani yako mwambie tabasamu, tuko kwenye sherehe. Unajua ukiwa na Yesu una uhakika yote, sababu Yesu akiwa upande wako hakuna wasiwasi. Ndio maana tunaenda kuimba wimbo ambao unasema na tabasamu. Ambia tena jirani yako, ukiona mimi na tabasamu ni kwa ajili ya Yesu tu. Na naheshimu uwepo ya watumishi wa Mungu wote walio mahali hapa, na waheshimu sana. Naheshimu pia president wetu wa diaspora. Amen. Mama Shekina, ongeza vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Ningetoka hapa bila kutaja jina ya huyu mtoto wangu. Wanda, kuja kidogo tu. Piga kwa makofi kabla sija introduce. Ongeza tena makofi. Huyu ni mdogo wangu. Tena namuitaga mtoto wangu. Amen. Huyu anaitwa Wanda Chibalonza Muliri, binti wa Angela Chibalonza Muliri. Atawasalimia tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki. Amen.
Asante sana.
Amen. Piga tena makofi mazuri kwa sababu ya Loti tafadhali. Amen. So ladies and gentlemen, it is about that time. Tunataka kukaribisha mgeni wetu wa heshima. And nitaomba tu tutasimama kwa miguu yetu. Tutasimama kwa miguu yetu ili kwamba tumkaribishe mahali hapa.
Thank you, Mr. DJ. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu mgeni wetu wa heshima tayari amefika na sasa tunaweza tukaanza rasmi. Amen. Tunaweza tukaanza rasmi na ili tuelewe hafla ambayo inaendelea, our chairman ameshatuambia tumekuja kulaunch kitabu ambacho kinaitwa Life's Unavoidable Mountain, ama maisha ni mlima usioweza kuepukika. Amen. Na sisi wote tumepitia milima tofauti. Amen. Na leo tumekuja kwa sababu ya kulaunch officially kitabu ambacho kimeandikwa na ninaamini kwamba kitakuwa baraka kwetu na kwa mataifa pia. Amen. Right about now nataka nikaribishe Evangelist Daniela Musaka ili kwamba akuja tupatie a brief biography ya mchungaji Pastor Esther. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Unajua sasa sisi tuliambiwaga kuna watu ambao walipita shule, alafu kuna watu walipitia shule. Si ndio? Kuna watu walipita shule na kuna watu ambao walifanya nini? Walipitia shule. Sasa tukisahau sana mtafanya nifikirie tulipitia shule. Sasa tukumbuke, si ndio? One more time, ladies and gentlemen, please put your hands together for wapi makofi ya Evangelist Daniela Musaka? Wapi makofi yake tafadhali anapokuja? Amen.
Thank you. Good afternoon, everybody. I greet you all in the name of Jesus Christ. I don't want to take your time. I just want to go direct to the biography of my mom, Pastor Esther Mwamba. I'm the third born of Pastor Esther. I'm so glad to be here. You're all looking amazing. God bless you all. Amen. Once more, good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my great honor and privilege to introduce a remarkable woman whose life has been a testimony of faith, perseverance, service, and leadership. Pastor Esther Mwamba, the author of the book Life is an Unavoidable Mountain. Pastor Esther Mwamba is a devoted servant of God and the senior pastor of Redeemed Gospel Church, where she has faithfully ministered to countless individuals and families, offering spiritual guidance, encouragement, and hope. Through her unwavering commitment to the gospel, she has become a respected leader, mentor, and source of inspiration within the church and the wider community. Beyond her pastoral calling, Pastor Esther is a dedicated mother of 6 children, a role she has embraced with love, wisdom, and sacrifice. Her journey through motherhood has been marked by resilience and deep commitment to nurturing not only her own family, but also many others who have looked to her for counsel and support. Today, she also proudly carries the cherished title of grandmother, a blessing that reflects the legacy of faith, value, and strength she has built across generations. Her life stands as a testimony to the power of purpose, determination, and trust in God through every season. Now, Pastor Esther Mwamba adds another significant achievement to her inspiration journey, that as an author. You can give her a clap. Thank you. Through her book, she shared profound insight drawn from her personal experiences, spiritual walk, and years of ministry. The book challenges readers to recognize that many of life's obstacles can be overcome.
Navigated, or even avoided through wisdom, faith, preparation, and positive mindset. Her message is one of empowerment, reminding us that while life presents challenges, we are not helpless before them. Instead, we can rise above difficulties with courage, wisdom, and a wavering faith in God. Amen. I want to hear an amen. Is everybody here with me? Amen. As we celebrate this important milestone, we honor not only the publication of a book, but also the life of ministry of a woman who has dedicated her life to serving God and humanity. Her story is one of endurance, compassion, leadership, and hope. God bless you all. Amen.
Wapi makofi ya Daniela Musaka tafadhali? Amen. Pastor Esther has been privileged to have sons and daughters that are ministers. Now we thank God for that. Vile amesema, she's the third born wa Pastor Esther. Wapi makofi yake tena tafadhali? Amen. Pastor Esther yuko na kanisa ambayo anaiongoza ambayo inaitwa Redeemed Gospel Church Inako, na kwa niaba ya Redeemed Gospel Church Inako nataka nikaribishe Pastor Gary aseme kitu kwa niaba ya Redeemed Gospel Church Inako. Wapi makofi ya Pastor Gabriel tafadhali?
Haleluya. Haleluya, kanisa kubwa. Unajua makanisa yapo, lakini kuna viwango vya makanisa nimekuja kujifunza. Hapa ni kanisa kubwa sana kwa sababu wale walioko hapa ni waheshimiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Now I will be quite brief. I will try my best to be brief in this place. And therefore, on behalf of the church, Redeemed Gospel Church in Akol, I want to take this opportunity to say the following. I'll begin by greeting all the distinguished guests, ministers of God in this place, friends, family members, and all present. Praise the Lord Jesus. It's a great honor and privilege for me to stand before you all today on behalf of the church as we celebrate the launch of this remarkable book authored by our beloved pastor, Pastor Esther Mwamba. Today is more than the unveiling of a book. It is a celebration of a vision, a testimony of faith, and the manifestation of God's grace through his servant. Writing a book requires dedication, sacrifice, wisdom, and above all, obedience to God's calling. We thank God for granting Pastor Esther the strength, inspiration, and perseverance of this work to be accomplished. As a church, we have witnessed Pastor Esther's commitment to the ministry, discipleship, and the transformation of lives. And I know that most of us, we can attest to that. This book is an extension of that ministry. We believe it is a message. This message will not only inspire readers, but also provide guidance, encouragement, and hope to many people who be people beyond the walls of our church, Redeemed Gospel Church. Pastor Esther, on behalf of the entire church family, we congratulate you on this outstanding achievement, and we are proud of you and grateful for your unwavering dedication to God's work. May this book reach countless readers, touch hearts, transform lives, and bring glory to God. To everyone gathered here today, thank you for supporting Pastor Esther and her vision. For you coming here, it is such a step of faith, of support towards the ministry that Pastor Esther has today. Praise the Lord, church.
And we officially launch this book. As we officially launch this book, we pray that it will become a tool for wisdom, healing, inspiration, and spiritual growth. May God bless every reader, and may He continue to enlarge Pastor Esther's ministry for the kingdom and the glory of God. Congratulations once again, Pastor Esther. May the Lord bless the work of your hands. In Jesus' name, amen.
Amen. Wapi makofi ya Pastor Gabriel tafadhali. Umoja ama Redeemed Gospel Church Inaco is a part of the greater Umoja Area Fraternity. Na kwa Umoja Area ama makanisa ya Redeemed ambayo yako kwa Umoja Area, tuko na makanisa 8 ambayo tunasimamiwa na viongozi wetu, na we have a pastors fellowship kwa Umoja Area. Lakini kwa niaba ya our overseer na Umoja Area, I want to welcome Pastor Josephine to say something on behalf of Umoja Area Pastors Fellowship. Wapi makofi ya Pastor Josephine tafadhali.
Praise the Lord. Good evening. My name's Pastor Josephine Mwania, and we work together with Pastor Esther under Redeemed Gospel Church Incorporated. And we thank God for this moment of time that God has given us to be here. First and foremost, I want to say congratulations, my friend. Pastor Esther is a friend of mine, and I've tried to follow her closely because there is something in her that is so unique. Since I knew her, there is something that I have admired in her. The way she loves the Lord, the way she's so sincere in her life, she's so transparent in her life. And I have tried to follow up so that I can see what is happening, or what is the secret behind all this. I remember one time I was talking to her, and she told me, she may never know, but I have tried to follow closely the secret behind her success, because maybe she may never say that, but I want to tell you she's a successful woman. When we talk about success, we are not talking about so many things, but there is a success that is greater than anything else in this world. She is a woman, spiritually, she's above so many people, so many servants of God. And that is something that I have noticed with her and I have admired in her. So I was saying one day, I was talking to her, because I talk to her anytime I get time, I just want to listen to her. And she told me, you know what? I cannot go to sleep before the day begins. You know what that means? It means that you can't go to sleep until midnight. Because at midnight, that is the time she told me she has to pray so that she can begin her day. So I began to understand the secret behind her success. And I'm not only calling it success, but I'm calling it spiritual success. She is a woman of God. She is a strong woman of God, full of the grace of God. And hey, what can I say? I just want to tell her, congratulations, for you are going far. As we launch this book today, I know this is the beginning, and I know you are going far, because I know you, and I know once you begin something, you know no limit, you know no limitations.
So to me, I just wanted to say congratulations. And on behalf of our overseer, who is not here with us, Reverend Mbadha is our overseer. He oversees the 7 churches. I just want to say congratulations on his behalf and the entire team that we work together. So thank you so much for inviting us to come. We are together, and God bless you.
Amen. Wapi makofi ya Pastor Josephine? We have Pastor Osolo, who is also one of the members wa Umoja area. Pastor Osolo, salimia tu watu hivi tafadhali. Wapi makofi ya Pastor Osolo tafadhali? Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu sisi sote tumekuja kama marafiki kusupport kazi ambayo mchungaji ameifanya, na hatuwezi tukazungumza sisi wote, si ndio? Lakini kwa niaba ya marafiki wa Pastor Esther, I want to welcome Pastor Catherine to come and say something on behalf of the friends of Pastor Esther. Wapi makofi ya Pastor Catherine tafadhali? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko kwenye sherehe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mi nikiendaga Lubumbashi nikisema milolo milolo, naona watu wanapiga. Hapa hatuna watu milolo milolo. Hebu pigia Bwana Yesu makofi. Wapi milolo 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 jamani, shangwe. Ningekuwa Tanzania ningesema vigelegele. Mimi nimesimama mahali hapa, kwanza kabisa ninamheshimu Mungu ambaye amemfikisha dada yetu, rafiki yetu, dada Esther Mwamba. Nikisema mimi nasikia kujivunia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa maono mazuri, kwa sababu tukiangalia mara nyingi sana watu wamezoea kutoa kitabu history ya mtu kama amekufa, lakini unaona huyu anajaribu kujionyesha kwamba alichonacho anakielewa na anakiamini, na nguvu za Mungu alizonazo anaziamini. Amsemi amen. Sasa hapa mimi ni mwinjilisti, sitatoka kama amsemi amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza nikasema namshukuru Mungu kwa ajili ya mama huyu. Kwangu mimi amekuwa wa baraka. Nimemjua kuanzia 1993. Tumeishi naye Umoja One, tumeishi naye Huruma Kona, wakiingia kutoka Kongo, na mimi nilikuwepo nikiwapokea. Nimekuwa rafiki, amekuwa rafiki mpaka amekuja Redeemed, na mimi nikiwa naimbisha mikutano ya Redeemed miaka ile ya kina tunasema Hassan Biluli, tukiimbisha mikutano. Huyu mama alikuja kama amebeba ushuhuda wake. Hao watoto wote vilikuwa ni vitoto vidogo vidogo, lakini kumbe Yesu analea jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nimemshukuru Mungu kwa sababu ni dada ambaye amekuwa shujaa. Sisi Tanzania tunamuita Simba Jike, kwa sababu akiamua jambo lazima alifuatilie. Hanaga uoga, hanaga wasiwasi. Tukipata wamama kama hawa hata hapa leo, kwa ujasiri alionao huyu mama, kwa kweli tutaenda mbali sana. Hajuagi kukata tamaa, hajui kulia, kuombaomba, jamani mnisaidie, jamani nimezidiwa, jamani nina hiki. Kupitia yeye mimi amekuwa msaada wangu mkubwa na timu yetu ya marafiki wengine ambao hawapo, kwamba Mungu amekuwa mwema kwetu, na mimi nimekuja kusherehekea hiki kitabu. Nasema Mungu akubariki my sister, tuko pamoja, asanteni.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu the diaspora iko represented in the house, na tunashukuru Mungu kwa sababu the president wa Congolese diaspora is in the house, and ningependa kuja aseme kitu tafadhali. Honorable Francois, karibu tafadhali. Wapi makofi ya President Francois kwa niaba ya diaspora?
Thank you. Natumai bado ni mchana. Good afternoon.
Good afternoon. Bwana Yesu asifiwe. Mi pia ni Mkristo, so ni vizuri tuanze na Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kuwa hapa na tuna congratulate mama yetu kwa kazi kubwa ambayo amefanya na kutuleta sisi wote hapa jioni ya leo. Naamini ya kwamba kila mmoja wetu ambaye yuko hapa ana ushuhuda fulani kuhusu mama ambaye ametukusanya hapa. Na vile tumesikia wengine wamesema, na sisi pia kama Wakongomani, tofauti na yeye kuwa tu mtumishi wa Mungu, pia ana mahali ambapo alitoka ambao ni Kongo. Na sisi ambao tunasimamia wale wa Kongo hapa, lazima tungekuwa hapa pia na tupate kushuhudia haya ambayo tunayaona kwa sasa. Kwa hayo nina moyo wa shukrani binafsi kwa sababu mama anaendelea kutupea sapoti yake, kusimama na sisi na kututia nguvu ili tuendelee kutumikia community yetu. Najua sio rahisi, wale wa Kongo ambao wako hapa wanaelewa ninachokisema, lakini kwa nguvu ya ninyi wote ambao mmekubali tupate kuwarepresente siku ya leo ama kwa muda huu, tunawashukuru sana kwa moyo mkunjufu. Na nitasoma pia hotuba yangu ambayo iko kwa Kiingereza. Wale wa ndugu zangu wa Kongo ambao wako na matatizo ya kuelewa lugha ya Kiingereza watanisamea. Niliprepare hii speech kwa Kiingereza. So, distinguished servants of God, honorable guests, dear brothers and sisters of the Congolese community in Kenya, ladies and gentlemen, good afternoon. Today, my heart is filled with joy, pride, and hope. Joy because we have gathered to celebrate wonderful achievement. Pride because one of our own, Mama Pastor Esther Mwamba, has shown us that God-given talent, faith, and perseverance can produce something that will impact lives for generations. And hope because this moment reminds us of what our community can become when we believe in one another. Allow me, on behalf of the Congolese community in Kenya, to warmly congratulate Mama Pastor Esther Mwamba on the launch of this remarkable Christian book titled Life's Unavoidable Mountain. Mama Pastor Esther, this book is more than pages and ink. It is a testimony. It is the fruit of prayer, sacrifice, courage, and obedience to God's calling. Many people receive a vision from God, but only a few have the determination to transform that vision into reality. Today, you have done exactly that, and we celebrate you. My brothers and sisters, Congolese who are here, and our host community, Kenyans. As I look around this room, I do not simply see guests attending a book launch. I see a community full of potential. I see future authors, entrepreneurs, professors, doctors, engineers, artists, ministers, and leaders. I see dreams that are waiting to be awakened. The story of Mama Pastor Esther should remind us that greatness already exists among us. Too often, we wait for others to recognize our value. Too often, we look outside our community for inspiration. Yet today, God is showing us that excellence is sitting among us. Talent is sitting among us. Leadership is sitting among us. The question is, will we recognize it? Will we support it? Will we celebrate it? One of the greatest challenges for any diaspora community is not the lack of talent.
It is the lack of unity around that talent. Imagine what will happen if every Congolese person in Kenya became a supporter of another Congolese person's dream. Imagine if every business owner mentored a young entrepreneur. Imagine if every professional guided a student. Imagine if every church encouraged writers, musicians, and leaders. Imagine if every success story became a source of inspiration rather than jealousy. Our community will become unstoppable. We live far from the land of our birth, but we must never forget we are. We are sons of and daughters of a resilient nation. I mean here the Democratic Republic of Congo. Our history has taught us how to overcome difficulties. Our faith has taught us how to persevere. Our culture has taught us how to rise after every challenge. We know very well what we are experiencing right now in our country. Congolese never gave up. We still stand until now. And we believe those who have the Spirit of God in them, we will still do great things as we are celebrating Mama's books today. Let us therefore reject division, gossip, and discouragement. Let us reject the mentality that says another person's success diminishes our own. The truth is the opposite. When one Congolese person succeeds, a door opens for us all. When one of us is respected, the image of our entire community is elevated. When one of us shines, the whole community becomes brighter. Today, as we celebrate Mama Pastor Esther Mwamba, we are also celebrating what is possible for every member of our diaspora. I dream a community known for excellence, a community known for integrity, not the image that we have been seeing, we have been experiencing, we have been hearing people talking. When people are talking about Congolese, they see only music and not the Christian music, unfortunately. When they talk about Congolese, they only see those scam stories. They only see con men. We are more than that. We deserve more than that. And we deserve better. A community known for integrity, a community known for faith, a community known for supporting its own, a community that future generations will be proud to belong to. But that future will not happen by accident. It will be a result of work and sacrifice. It will happen when we choose unity over division, when we choose collaboration over competition, when we choose encouragement over criticism, when we choose to lift one another higher. My dear brothers and sisters, as I finish this speech, the world is watching us. Kenya is watching us. Our children are watching us. Let us leave them a legacy of dignity, respect, and achievement. Let us become a community where every gift is valued, every talent is nurtured, and every success is celebrated, as we are celebrating today. And let this book mark more than the birth of a book. Let it mark the beginning of a renewed commitment to support one another, believe in one another, and grow together. To Mama Pastor Esther Mwamba, thank you for reminding us that God can use ordinary people to accomplish extraordinary things. May this book touch hearts of many people, transform lives, and bring glory to God.
May God bless Mama Esther. May God bless every member of the diaspora here. May God give us grace to live in unity and help one another. And may He guide us towards a future filled with hope, dignity, success, and purpose. May God bless us all. I thank you.
Put your hands together for Mr. President, tafadhali. Amen. To finish it all, we also have the president of the Congolese Pastors Fellowship in Kenya. Ladies and gentlemen, please put your hands for Pastor Alain Musaka. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Usalimie jirani yako, mwambie karibu katika book launch. You know, we are so serious to a point of mtu akisimama hapa anajiuliza what is going on exactly here. You may think that we are mourning somewhere ama kuna kitu inaendelea ambayo haieleweki. Ama watu wakivaa smart sana hata mavazi haipendezake kuongea. Ambia jirani yako uko smart lakini inakuruhusu pia uongee. We are very serious. We are like we are in a political meeting whereby we are waiting for speeches. Japokuwa tumekuja kusherehekea. Ambia jirani yako tumekuja kusherehekea. Mwambie tumekuja kusherehekea, na sitasoma hii speech kwa sababu tena itachukua muda. Nataka tu nishukuru mama yetu. Tunasema asante. I'm standing here on behalf of Congolese Pastors Fellowship. If I was to stand as a family, ningeanza ku describe everything. Bwana asifiwe sana. Because apart being the Congolese Pastors Fellowship chairman, I'm the son-in-law to the mother who's launching the book today. Bwana asifiwe sana. And I've got this beautiful girl ambayo yuko hapa, the one who did a speech. I need her to stand on my behalf and present her. So I'm very pleased and honored to be part of the family. So on behalf of Congolese Pastors Fellowship, ninashukuru sana kwa sababu umetuheshimisha kama mchungaji, umeheshimisha kikundi chetu. This is the second book. The first book was launched by Dr. Axon, but unfortunately I was absent, but it was more powerful. Bwana asifiwe sana. And this is the second one. I know hii ni mfano ambao mmetufungulia, and kama vile president wa diaspora amesema, we well known by being musicians, being footballers. Na kuna mtu jana aliniuliza, I was in town, akaniuliza, why are you guys Congolese are bleaching, especially men? Nikamwambia, did you see me bleaching? I said, no, no. Nimepokea watu wengi ambao wana bleach na most of them ni wa Congolese, tena wafupi wafupi hivi. Na akaniambia, nikawauliza kwa nini mna bleach especially your face? Wakaniambia this is a culture. Na mimi nikamwambia, my dear, I'm here to tell you that this is not a culture. Congolese are well known. Majority of them, unajua pia sisi tulipitia trade ya slavery. Na we have that blood ambayo imechangana na hao watu ambao walitutesa. Sijui kama unanielewa vizuri. Not everyone ambao unakuta yuko Congolese aseme is bleaching. Kuna wale ambao Mungu alibariki tu wakawa weupe. So nikajaribu kutoa image yetu ambao wanasema all Congolese men are bleaching. Simpigie Yesu makofi kwa sababu Congolese. Anyway, I was just telling you that just by the way, to make you laugh, ucheke kidogo. Si ndio? Mmekuwa serious sana. So kwa niaba ya wachungaji wote kwa jumla, ninashukuru mam, na tunashukuru sisi wachungaji, tunajivunia wewe kwa mkutano wote wa wachungaji wa Congolese hapa Kenya. Mama amekuwa the number one supportive. Kama ni michango amekuwa the number one.
Kama ni kuenda kutembelea watu katika fellowship yetu, she's part of the front line. So we are proud of you, na tuko hapa kukusupport. Tuko hapa. This, in fact, we are not supporting. This is our book, and we need to launch it together. And we thank God for this one. And I know it will not be the first time. We are going to launch more and more and more and more. Ukiona mama anafika to her age ambao yuko na wajukuu, lakini she's still thinking smart. She's someone to congratulate. Wape makofi yake jamani. Ama saizi ingekuwa wengine wanaanza fikiria kuretire, lakini ndio anaanza kazi sasa. Amen. Na mnaona kisa anapendeza tu, anakuwa watu young kila wakati. So among the pastors, sitachukua muda sana. Ningependa nisome speech, but I don't want to take much of your time. Lakini hii speech nimeongea wewe peke inatosha. God bless you all and may you be blessed as you sit here.
Wapi makofi ya presida tafadhali? Amen. Tunashukuru Mungu tunaenda vizuri. Ambia jirani yako tunaenda vizuri. Na bado tuko kwenye masaa yetu. Usiogope, we have early dinner for you. Piga makofi kwa sababu ya dinner. Amen. Ukiona ile pande inatayarishwa tayarishwa, kuna kitu kizuri kinatayarishwa pale. Amen. Kwa hivyo hatutachukua muda mrefu sana. Tunataka tusiwakalishe nyinyi, ni waheshimiwa, hatutaki kuwachokesha sana. Amen. Kwa hivyo right about now naomba tu tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Naomba tu tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Stretch kidogo, patia mtu high five. Nisaidie kupatia tu mtu high five, patia mtu high five. Patia mtu high five, patia mtu high five. Mwambie tunakaribia sasa kulaunch. Mwambie tunakaribia kulaunch. Alafu muulize kitabu inaitwa aje. Uliza jirani yako kitabu inaitwa aje. Muulize kitabu inaitwa aje. Kuna mtu mpaka saa hii hajui tuna launch nini. My media person utaniwekea tu nini hapo watu waone kile tuna launch. Tuna launch kitabu inaitwa Maisha ni Mlima Usioweza Kuepukika, ama Life's Unavoidable Mountain. Nataka tukaribishe mnenaji wa jioni ya leo, na baada ya mnenaji tutakuwa tunafanya the unveiling of the book officially. Alafu pastor najua hajasema kitu lakini atasema huko mwisho. Tutafanya the book signing, alafu ndo atatuambia kitu, then we will have our dinner. So in the next 45 minutes tutakuwa tumemaliza kila kitu. Ni sawa sawa? In the next 45 minutes tutakuwa tumemaliza kila kitu. Mhubiri wetu ni daktari. Daktari anajua ku keep time. Amen. Kwa hivyo naomba tafadhali kwa heshima, put your hands together as we welcome the minister of the word, Bishop Dr. Akson Nongo. Wapi makofi yake tafadhali anapokuja kuzungumza.
Hallelujah. I said hallelujah. Can somebody celebrate the Lord in this place, kindly? It has already been promised that we will not take long, so I can keep that promise. We will not take long. Amen. It is a day of celebration, and when people come to celebrate, they make sure they celebrate fully. So help me look at your neighbor, tell your neighbor, we are here to celebrate. If you see anyone with a stone face, kindly just move and take another place, because we are here to celebrate. We have to smile. That is unavoidable. We have to smile. We have to smile. Before we sit down, we'll read a scripture and then we proceed. But before that, let me take this opportunity to acknowledge the presence of all the servants of God in the house and all the guests who came to support this great woman of God. May the Lord bless you. Let me take this opportunity to say, Ma'am, Thank you so much for being here. Can we appreciate our mom? You know, it is always good to honor those whom God has honored. Can you do better? Can we celebrate our mom? Mom, we honor you and we appreciate you. Thank you so much, President, for the speech. That was so powerful. I wish we will not just take it the way you spoke, but we'll put it into actions. Mom, you are a great blessing. For me, I always say you are not just a woman. You are a warrior. Can you celebrate this powerful woman of God? I believe you can do better than that. I still believe you can do better than that. She deserves that wonderful clap. You know, one of the greatest problems we have in this world is because we don't want to appreciate others. Yet our success is behind the appreciations we give others. You will never be appreciated unless you learn to appreciate others. And may the Lord help you to learn that. Father, we thank you and we bless you. As we enter into this last session of this day, we pray that the entrance of your word will bring light and understanding. You will minister to us in a mighty way, and you will set us free. In Jesus' name we pray. Amen. Before we sit down, kindly let's read this scripture, and then we will be sitting. I have a very simple message that the Lord has given me just to preach here today. And it will not take long, but I pray that it will minister to your life. Help me tell your neighbor, just a push. Tell your neighbor, just a push. Ecclesiastes 4:9 and 10, the Bible says, two are better than one because they have a good reward for their labor. For if they fall, the one will lift up the other. Amen. As you sit down again, help me tell your neighbor, just a push. We may have our seats. Great people, before I go deeper into what God has given me, let me tell you, writing a book is one of the difficult things that you can ever imagine. I'm saying it because I have done that path, I've taken it, and I can tell you, you see somebody coming to you to say, let us launch a book. Even if you don't want, just give that person a push. Because writing is not a joke. And if you think it's a joke, go and write. We are living in the world where people want to be celebrated, where people want to be acknowledged, where people want to be seen. Their names are being pushed ahead, but themselves are not ready to push any other person ahead. The war we are facing today is because we think if we support someone, that so and so will be better than us. We think standing with so and so will make the person to shine than we could. Names are dying, destinies are disappearing, not because of any other reason, but because somebody needed just a push, but there were nobody. How I pray today that everyone hearing my voice, you will wake up and be a destiny pusher. You will wake up and be a person who can assist where you are needed, where your help is needed. I know we came here to see how marvelous God has worked with this powerful woman. But don't be surprised that there is somebody who came here just to check and see, where will I criticize? What will I talk about? Why did she try to do what she's not capable of doing? Why did she Why did she? That is the kind of a world we are living in. But God sent me today to tell somebody, it is time to change our mindsets and to support each other, to stand with each other, to help each other. One of the greatest reasons why bees are powerful is not because bees are the most controlled creatures in the world. Let me try and shift kidogo kwa Kiswahili ili mtu anielewe. Nguvu ya nyuki ni kwa sababu nyuki anajua ya kwamba nina mkuki mmoja peke yake, na huu mkuki nilio nao nikiuachilia wananifukuza kwa kikundi. Nikiachilia huu mkuki mmoja nilio nao ninafanya nini? Nafukuzwa kwa kikundi. Maanake anakuwa kwa kategori ya inzi, anapoteza uhai kwa sababu ana mkuki mmoja peke yake. Lakini nguvu ya nyuki ni kwamba heri nifukuzwe kwa kikundi, lakini nisiruhusu wenzetu wavamiwe. Anajua ya kwamba hana any other backup, lakini heri atumie hiyo moja aliyo nayo to protect the integrity of the society. Tulio nayo shida ni kwamba heri ufe na nyingi, lakini wengine wasipatage. Wakati wengine wanasema heri nipoteze moja nilio nao peke yake ili kwamba jina yetu iendelee. Na ndio kwa maana unakutana mtu atakwambia akipata kamaisha, na sio hata maisha nyingi, kamaisha kadogo, kwa sababu wengi wetu hatuna maisha, ni kadogo tu. Akipata tu kadogo, lugha ya kwanza ni kwamba sipendagi ku associate na Congolese. Si unajiuliza, una nini sasa wewe? Wewe mwenye upendi ku associate na Congolese. Na akikuja mahali tunakaa, unamwona anajibebea kama maji kake. Angalia jirani yako mwambie hata wewe hauna kitu tu. You just need to push somebody. We need to push each other. If you hear me say amen. You rather finish with a legacy of men and women who will stand and say, I am where I am because of this person, than the money in the bank that will never help anyone. May you arise and be a destiny pusher. Glory be to Jesus. Nasema glory be to Jesus. So children of God, kuna mtu kwa Biblia ambaye anaitwa Barnabas. Wengi hawamjui kwa sababu hakuwa anajenga jina yake. Halo? Hakuwa anajenga jina yake. Aligundua ya kwamba kuna mtu ameokoka na huyu mtu watu hawamwamini kwa sababu alikuwa muuaji. Lakini mimi ninaaminika. Njia moja tu ya kufanya niwe na mimi nimetimiza kazi niliitwa duniani. Acha nitoe Saul ambaye ndiye Paul, nimpush mbele ya watu na nimupatie identity. Watu wakimuamini inatosha. Halo? Leo kwa Biblia tunaongea kuhusu Paulo. Wengi hawaongea kuhusu Barnaba. Ijapokuwa aliyemtetea ili kwamba akubalike ni Barnaba. Sababu Bwana akupe neema, usitamani watu wakuongee sana. Acha ikae ndani ya mioyo ya watu ya kwamba huyu alinisaidia nilipomhitaji. Huyu alisimama na mimi nilipomhitaji. Niko mahali nilipo. Unajua uzuri wa maisha, hata mtu akijifanya aliyesaidiwa alisaidiwa. Unajua usisaidie watu kwa sababu kesho watakushangilia. Kuna mtu mwenye ukimsaidia atajifanya ni kama hujawahi kumsaidia, lakini ukweli anajua kwa moyo wake. Unajua kuna kale ka ukweli kenye hata unajifanya. Hello? Kwa sababu the most dangerous people in the world ni watu wenye wanasemaga hapa mahali nimefika hakuna mtu amenisaidia. Epuka wale watu. Angalia jirani yako mwambie wewe sio huyo. Hapa mahali nimefika hakuna mtu amenisaidia. Wewe ni muongo. Umesaidiwa mahali. Haungefika mahali umefika hivyo, umesaidiwa. Halo? Sasa usitamani watu wakushukuru ama wakukumbuke. Fanya wema. Wema ulipwa. Nasema saidia mtu. Na neno yangu ya mwisho kabla tuombe, nataka uelewe hii. Usaidizi wako wa mara moja haiwezi kukumaliza. Halo? Ukimalizika kwa sababu ulisaidia mtu, manake na hukukuwa na wewe na kitu. Manake tu ulikuwa uishi, ulikuwa ukufe tu. Aseme nilizama kwa sababu nilisaidia mtu. Ukisikia huyo manake na ukuwa tu na kitu.
Hello? Help somebody. Today my message is just simple. Push somebody. One push can transform lives. Nasema one push can transform lives. Hata kama utaifanya kwa maringo ama kwa kutokutaka, uifanye vile unataka, but just push one destiny. Just help one person. If you hear me, say amen. If you hear me, say amen. Today we are here to celebrate a woman. This woman of God anaweza kuwa ni mtu naye anaweza kuwa na madhaifu yake, lakini ana nguvu moja ambayo nimejifunza kwake, na ndio ilifanya leo kwa hii dakika nilifaa kuwa ninahubiri Kampala kwa kongamano kubwa ambayo iko hapo, lakini nilikataa, sitaenda Kampala leo kwa sababu ya hii siku, kwa sababu ya kitu moja tu. Huyu mama hata iwe nini, kukiorganiziwa kitu yoyote ya mtu utamuona, iwe wapi utamuona. Unajua kuna watu wanafikiri nikienda hapo watanitisha pesa. Tutakuitisha zenye hauna. Learn to give people what you have in a good way. Kuna wakati hauna kitu, lakini your presence is more than money. Just be there for somebody and tell somebody you will still make it. It is more than enough. Inashinda pesa, inashinda vile vyote vyenye unawazia unaweza kumpea mtu. Hallelujah. I say hallelujah. If we can wake up as Congolese, tuweke hali zetu za kujiwazia ya kwamba mimi sipendi mambo ya Kikongo. Unapenda ya nini? Unapenda ya wapi? Hata ujifanye uende America, upewe green card, upewe, you are a Congolese. You are a Congolese. Ukuwe una document ama hauna document, you are a Congolese. Nilifuata interview ya kijana mwingine hapa, anasema baba yake sijui alikuwa anafanya kazi ni mtu Kenya, anafanya kazi Rwanda, sijui kwa embassy ya Rwanda, yeye ni mwimbaji. Wanamuuliza sasa ushago yenu ni wapi? Aseme sijui niseme ya kwa kina Madhe ama ya kwa kina, nikasema uff. Hii uongo yote unajitesa. Baba yake nilimfunza gita Kongo Bukavu. Hajawahi hata jua embassy na kwaga. Ajua hata embassy ndio nini. Kwa sababu tu unaimba nyimbo moja inaenda kwa YouTube. Unaanza kuona ni kama kuwa mkongomani ni aibu. Hey! Today I came to tell you, it is high time we wake up and we love ourselves. We push ourselves. We stand for each other. Tuweke hiyo mambo yetu ya kufikiria unayo ama hauna kando. If you need me, Pastor Moses, I will come, Bishop. I stand with you. That is more than enough. I go and I continue with life. That's what God sent me to tell you today. I just need a push. Baada ya push, kenye kitaendelea mbele hakikujali. Lakini mahali nilihitaji mkono wako, usiuzuie. Mahali nilihitaji uwezo wako, usiuzuie. Kwa sababu yawezekana ni mara moja tu ndio utawahi kunisaidia. Nataka unisikize. Yesu akamwambia huyo mgonjwa wa Bethesda, alipomaliza kumusimamisha, akamwambia shika godoro yako na ufanye nini? Na uende. Kwa nini alimwambia shika godoro yako? Kwa sababu alitaka kumfunza kitu ya kwamba hutabebwa milele. Kilichokubeba na wewe unaweza kukibeba. Maana yake aliyekusaidia leo na wewe kesho unaweza kumsaidia. Kwa hivyo usimuone mtu kafikiri huyu hakuna mahali atakuwa wa maana. Kwani wewe ni Mungu? Nisaidie tu leo na unyamaze. Usijipige tolo, usijisifu sana, kwa sababu kesho utanihitaji. Kama unanisikia sema amen. Nifunge hii ndio ujue nimemaliza. Mama mmoja nikaenda kuchumbia kwake. Akaambia msichana wake, kwa watu wote wenye ulishaona kwa hii dunia, huyu maskini ndio unaona kweli. Kisha akamwambia, ukitaka kuconfirm uende uangalie kiatu yake. Nikashukuru Mungu alisema kiatu, kwa sababu ndani ya kiatu kulikuwa socks ya kutoboka.
So angemwambia umwambie atoe kiatu, nilikuwa nakufa. So akamwambia uende waone kiatu yake. Na hakika nikapoteza hiyo uchumba juu ya hiyo kiatu. Ilikuwa mbaya sana. Kweli kabisa. Ilikuwa mahali inaitwa Panzi, Kongo. Baada ya miaka Bwana amenipa neema akaniinua kidogo tu. Ninahubiri Kampala kwa kampi ya refugees. Naona mama mmoja anakuja anakimbia karibu yangu. Hanijui, anaona tumbo kubwa, anaona kabisa hapa kuna mafanikio. Ananiambia baba, tunateseka, tulikuwa tunahitaji usaidizi. Nilipomwangalia, unajua mwenye alikutesaga hawezi msahau. Nilipomwangalia hivi nikaona kabisa huyo mama aliambiaga msichana wake angalie viatu njoo huyo. Nikamuuliza mama, unataka nini? Akaniambia unajua baba, akanielezea historia zake. Alipomaliza kueleza, nikamwambia mama, nitakusaidia kwa sababu mbili. Ya kwanza kwa sababu ninampenda Mungu. Ya pili kwa sababu ni funzo, nitakuambia mimi ndiye nani, ili kwamba usiwahi tena kufanyia mtu kwa maisha yako hivyo. Nilipomwambia mimi ndiye nani, karibu akatae usaidizi. Kwa nini ninasema hiyo? Kwa sababu hakuna mtu atakufa kwa sababu ulikataa kumsaidia. Ukikataa kumsaidia, Mungu atainua wengine. Ukikataa kusimama naye, Mungu atafungua milango mingine. Wale ambao wanaendelea wote sio wewe uliwasaidia. Bwana akikupa neema ya kumsaidia mtu, msaidie na unyamaze. Msaidie na roho mkunjufu. Bwana awabariki. Nasema Bwana awabariki. Nasema Bwana awabariki. Tena nasema Bwana awabariki. Tumekuja leo hapa kupatia dada yetu, mama yetu a push. Hallelujah. Nasema hallelujah. We just came to give her a push. Kama ingelikuwa alihitaji sana, bila sisi asingeliweza. Angelituita tuambie ninataka kuanza kuandika, mnisaidie kuandika. Lakini amejiandikia mwenyewe usiku za usingizi, bila usingizi, amesukuma mpaka mahali amefika. Na akasema sasa naweza ita ndugu zangu. Mahali hapa nimefika, nao wafanye nini? Wanisukume tu kidogo. Kwa sababu katika dunia hii hakuna chochote kile, iwe utu ama viumbe, hakuna chochote kile ambacho kimejieneza. Kila kitu kinahitaji kingine. Ili kwamba jua iwake, inahitaji anga ili kwamba iangaze. Ili kwamba maji yatiririke, inahitaji haya mito madogo madogo unayoyaona ili kwamba mito ijae. Bwana atusaidie. Sasa ametuita tuje tumpush. And that's the reason why we are here. I pray that today kila mwenye anaisikia sauti yangu, kwa njia ya uwezo wako yoyote ambao Bwana anaweza kukusaidia, tumpush. Kuna kwaka slogan watu wanazoea kusema ya kwamba ni Mkongomani ndiye anaweza kununua suti ya dola 200 na hana fare ya kuipeleka nyumbani. Sasa nataka tuvunje hiyo slogan. Nataka tuvunje hiyo slogan. Acha wajue ya kwamba Bwana ametubariki. Na hatuna excuse about it. God has blessed us. And the only way we can show that we have been blessed is by standing by each other. Hallelujah. Acha niwaambie kitu. My bishops, acha niwaambie kitu. Watu wanasemaga vile kutuhusu sisi Kongomani. Hakuna mtu anapenda kwenda kwa hoteli kubwa kubwa kukula kama Mkongo. Hoteli kubwa kubwa, nilikuwa mahali juzi nikashtuka nikakutana 70% Congolese. Mpaka nikaona Tanzania nimeset standard, nikakuta kumbe sina standard hapa. God has blessed us. The only way we don't stand ni wakati inakuja kwa kusaidiana. Ndio unaweza kutana, unaamuka kabisa, unakuja una dance dance ya ngiri, lakini unaleta 50. It is time we stand with each other. Ni muda ya kusema hii niliyo nayo nichangie na wengine. Ni muda ya kusema mahali hapa ambapo amefika, acha na sisi tusukume. What a joy.
that kuna mtu aliandika kitabu Mkongomani na hakuiandika kwa Kiswahili kwanza ama kwa Kifaransa, akiandika kwa Kiingereza? Can't we just see that God is doing something with somebody and we say we will give you a push? Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Hii nitaiomba kwa sababu niko na experience na sijui hata kama kwa nini ulinichagua niwe mhubiri, lakini niko na experience. Nililaunch kitabu imepita mwaka mmoja sasa. Hello? Na nilipoilaunch hiyo kitabu, wakati ambapo unaangalia, unajua ushaangalia kama Gideoni, unajua huyu ndio tutaenda naye kwa vita. Alafu akianza kunywa maji analalia tumbo. Unagundua, oh, kumbe huyu hayuko tayari. Naomba Mungu ainue watu hapa ambao watafanya haya maono yasimame bila matarajio yake. Kwa sababu haya maono yatamupush kwa vitu viwili. Ama aandike kitabu cha pili. Kwa sababu tarehe 20 mwezi wa 8 ninaachilia kitabu cha pili. Ama kitu ya pili, ama aandike kitabu cha pili, ama asiwahi kuandika kitabu kwa maisha yake. Kwa sababu watajiuliza, kumbe ni ukweli hiyo walioisema wahenga ya kwamba ukitaka kuficha kitu kwa wazungu ukiweke ndani ya uchawi, lakini ukitaka kuficha kitu kwa Waafrika ukiweke ndani ya kitabu. Kwa mzungu ukifiche ndani ya uchawi hata kipata, lakini kwa Mwafrika kiweke tu ndani ya kitabu. Naamini leo hii tutavunja misemo hiyo isiyotupatia heshima na kutujenga. Kwa heshima mnisaidie nimlete huyu mjakazi wa Mungu ili kwamba tufungue kitabu hiki na tukiachilie kwa neema. With a standing ovation, help me, let's bring this powerful woman of God. Help me, help me, help me. As we bring together our dear mom, bring this great woman of God here. Now, mom, join me kindly. Join me kindly. Can we celebrate her? Tupatie mtu makofi ya maua akiwa yuko hai. Welcome, my mom. Welcome, welcome, welcome. So, tutafunua kitabu hiki, tutafungua kitabu hiki. Nyinyi wawili nitawasihi kwa heshima, muungane na mimi hapa, tufunue kitabu ili kwamba watu waone nini tunataka kuombea. Kabla sijaita maaskofu na wachungaji wainue mikono yao tukibariki, na waomba tu kwa heshima muje tayari. Ya nyinyi watatu muje tayari, tukifungue pamoja. Are you ready, guys? I am asking you, are you ready? Ili kwamba hii kitabu kubwa isianguke, mtainua kitambaa. Alafu tunapoinua hiyo kitambaa, tafadhali nisaidie tushangilie Bwana. Are you ready? Let's go together. 1, 2, 3. Let's reveal what is hidden in this powerful book. Come on, somebody. Celebrate the Lord. You can do better than that. Come on. Put your hands together as we celebrate what the Lord has done in the life of this powerful woman of God. Glory, glory, glory. Wow, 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 wow. So, people of God, without taking much time, I will humbly request that before we start anything, let's dedicate this book to God. Amen. Let's dedicate this book to God, that this book will do wonders in the world. God has ways of reaching nations. I never knew that people around me ni kama watu wa Bethlehemu walishindwa kuona nyota. Kisha kitabu hiyo ilipoenda kwa mtandao, it is on platforms. I'm telling you, it is doing well. It is selling very well.
I pray that beyond selling, lives will be transformed. People will be delivered. Somebody will read this book and get healed. So all the bishops who are here, kindly, and men of God who are here, kindly join me as we request this great woman of God with all humility, just to humble and kneel down. We pray for this book. Join me, we pray and we dedicate this book. Men of God in the house, come fast. We do the necessary before we can take any other step. Join me. DJ, ningepata kamuziki ningeshukuru. Ningepata kamuziki ningeshukuru. What a blessing. Look at this great man of God in the house who are just coming to declare a blessing upon this book. Great man of God, I will request that we will stretch our hands and we will do just two prayers. I will request Bishop Moses to pray and then I will conclude kindly.
Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we have in our hands a work that is a result of a vision you gave to your servant. We want to thank you for her life and for her obedience to your calling. Because by writing this book, she's ready to reach generations beyond her. And that is why we are raising our hands to support her today and to pray for this book. That, Father, it will go beyond her. It will still speak even when she will be no more here. And it will change lives. And whosoever will read this book, life will manifest. Healing will manifest. They will walk on in victory. They will mount mountains and come through on the other side as winners and conquerors with a testimony that the message in this book have brought them this far. Father, we thank you, we glorify you because of your goodness. Now we stand against every wind of the enemy, every works of evil that can precede, go ahead of this book to tarnish its image and hinder many from accessing it. In Jesus' mighty name, we paralyze that work of evil and we proclaim the glory of God upon this work. We pray that the wings of an eagle may be given to this work, that it may go far beyond our imagination to the glory of your name. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Hallelujah.
Let's pray. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before you with our heart full of thanksgiving for what you have done on this day through your servant, Lord Almighty. Jesus Christ, this is a vision that was in her head, and she has put it in writing, that generation to generation shall read this book and get transformed. My Father, my God, you know the effort that she has put to bring it out. Lord, you are the rewarder of the work of the hands of man. My Father, my God, I decree and declare that whoever will read this book, her life will get transformed. In the mighty name of Jesus Christ, because she has prayed, she has fasted to bring this vision in writing. My Father, my God, I declare that this book will be sold in a way she has not imagined. In the name of Jesus Christ, I bless her life. This book will bring more books for generations. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
So now, by the authority given unto us by the Holy Spirit, By the authority given unto us by the author of this book, we now declare officially that this book, Life's Unavoidable Mountain, has officially been dedicated in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. It is done. I believe you can celebrate the Lord better here. You can do better than that. As you celebrate, may you get the same anointing to release what God has deposited in you into generation through books. Receive that anointing in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Wow. So with all humility, I will request her to sign this first book. And then we can start giving her a push. Is that true? We can start giving her a push. Don't be intimidated by anything. Just support a vision of somebody. Make sure that we give her a reason to enjoy what God has given her. People don't support a human. They support a vision. And this is a vision. Let's support it. So sign for me this first one kindly, and then we'll proceed. We may take our seats so that we may proceed. We will not take long anymore. It is now time to give this great woman a push. Mom, you have signed. Come with those, the first ones you have signed. Come with them. Join me here kindly. Kuja na zote hizo kabisa, delete. Mumusaidie muziweke hapa tumupatie push. Unajua kwa maisha yangu sipendi kusema sana kenye hakitakuwa. Tukisema push ni push. Wakati wa furaha unapeanaga push. Wakati wa machozi unasimamaga na watu unawapea push. You deserve that. Tunaweza kunyima mengine lakini you deserve. How many believe, I agree with me that she deserved that? Na yeye anakuwa na program zingine tu kama watu wengine, but she does give us push. So, we are not buying pages. We are supporting a vision. There is a difference for you to say, how much can that book be? We don't buy a book. We support the author. Because this book, ukitaka kuinunua kwa any amount, you can.
Welcome, sir. Welcome, sir. This book, as I was saying, it's an honor to have our CEO in the house. Thank you so much, sir. It's a blessing. You are one of the greatest people I honor in this nation, just because of what I was preaching today. You avail yourself even where people never expected you to be. You are a great blessing, sir. You are a great blessing. So, we want to support our vision. Are we ready to support it? Are we ready? As an author, and I have said I'm launching another book in August. So as an author, I must be the first one to take the book so that we may continue. Amen. Hallelujah. Dada, unajua leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Na haujasalimia watu. Ongea kidogo. Wakifikiria.
Haleluya. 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 Amen. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Bwana asifiwe.
Asifiwe. Jamani, tutulie kidogo, tukate keki hii, kwa maana ndiyo tamati ya kulaunch kitabu hichi. Jina langu ni Lois Manundu ama Mama Kambua, na nataka kuchukua fursa hii kumwambia rafiki yangu Mama Esther, congratulations for the great achievement that you have achieved. This is a great thing that has happened to you today. It is a day to remember, a day of great victory. Thank you for making me proud. I have known Mama Esther for many, many years, from the time she was a younger. When she was a young girl, we were young, both of us, doing ministry together. We have done ministry from when our children were small, but now our children are big. They are all married. We have many grandchildren and we are happy. We have faced many mountains in life, and we have seen the victory in facing mountains. I'm so happy to see Mama Esther writing about her history and writing about the mountains she has faced. And now I feel sad that we cannot, we are so busy eating and talking, we can't listen to the message that I had. But anyway, I thank God that even now we can get something little. I want to say this. There is victory at the top of the mountain. There is a revelation at the top of the mountain. There is glory at the top of the mountain. And the glory is what we are seeing right now. There is always something good. You'll always find there is a new beginning at the top of the mountain. And what we are seeing, Mama Esther, is a new beginning in your life. You are starting a new chapter, and this chapter will be remembered forever. This day is not forgotten. In heaven and on earth, it is not forgotten. It will never be forgotten. And so we celebrate you. As children of God in this house, we celebrate you. And we want to cut this cake as a mark of victory, a mark of saying that you have done it. You have done it. The journey has not been easy. I have written a book, only one, and I know how hard it is for that book to be complete. Climbing and facing that mountain and going through it, it takes the hand of the Lord. Indeed, it has taken the hand of the Lord. I saw the beginning of that book where you have quoted the scripture, "Shall I lift up my eyes unto the hills? Where does my help come from? My help comes from the Lord." And indeed, we all see our help coming from the Lord. Your help has come from the Lord, and that's why you have come this far. And we shall make it when we look up to the Lord. When we hold the word of the Lord near us and look up to Jesus, surely we will face the mountains with victory. So I want us to cut this cake, my sister, just to mark this day. Please come this way. Okay, I have my sister here. There is something she wants to say. She did this cake, and there is something about the cake she wants to explain to us. Let us give her a few, 2 minutes to explain it. Thank you.
Praise God. Yeah, I wanted to explain to you about this cake. It is a special cake. And if we see here, we see like there are three mountains which it is around, and Pastor Esther is in the middle working there. So here also in this cake, we have put like three mountains which was passing in the middle of it.
And inside of all cake, it has a special things which we have put it there. There are many different ingredients. So when you are eating this cake, you are eating this book. It is for that you have seen we have not make it white. We make it cream for those mountains. It has made him today to shine and even to become somebody important in this world. Thank you. May God bless you.
Thank you, Mama. So I would request Mama to come this way. Maybe the cameraman will go that way because we shall cut the cake from here. So we are going to cut this cake now to mark this day and to complete the work that Mama Esther has been doing. And I would request all mothers, even if you are eating something, I want to hear the hulules and the joy of the Lord, because indeed the joy of the Lord is our strength. Mama, I would request you to hold this knife with Mama, yes, together. I want us to cut the cake now. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. And we do it once again. Come on, let us make some noise. Amen, amen, amen. She has done it, she has done it, she has done it. Let her hear those noises in Jesus' name.
Ladies and gentlemen, thank you for the day. Tunashukuru kwa kila mmoja ambaye amejitolea kwa sababu ya kazi ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu the launch has been very successful. Na we want to appreciate each and everyone ambaye amejitoa both locally and internationally. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na partners all the way overseas, watu ambao wako hapa Kenya na wengine ambao wako nje ya Kenya. Ningependa nishukuru Sister Ruth kwa kutusupport. Ningependa nishukuru Pastor Eli Mihio kwa sababu ya support yake. Ningependa nishukuru Pastor Eli Kamundala kwa sababu ya support yake. I would also want to appreciate Jolie Mwamba. Thank you very much for the support. I also want to appreciate Fami Bembeleza, Denise Bembeleza together with John Bembeleza kwa sababu ya support yenu. I would also want to appreciate their pastor in Canada, their host pastor in Canada, for their support. Thank you very much. It is because of you ndio maana hii event imekuwa the success that it has been, and we have come to the end of our event today, and we just want to appreciate everyone. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Now let us continue supporting this project. Let us continue supporting this book, ili kwamba ifikie watu wengi na wengi zaidi. Thank you very much. God bless you till next time. Goodbye.